Nilizaliwa katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Kibaha, kata ya Visiga. Mimi nilisoma shule ya msingi Juhudi, nilihamishwa nikaenda kusoma Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Bunju A, shule ya msingi. Nilikuwa naishi Bunju B, nasoma Bunju A. Ndani ya mwaka mmoja nilimaliza la saba, nikafaulu kwenda sekondari. Katika mazingira nilikuwa naishi kule Bunju, nilikuwa naishi na babangu mkubwa. Lakini kulikuwa na mazingira fulani ambayo babangu mkubwa hakupendezewa nayo, ambayo mimi nilikuwa ni mlemavu, yeye alikuwa anaona kama vile nafanya makusudi au alikuwa katika kunikanya, kunieleza, tulikosana. Ikabidi nihamishwe shule. Kutoka nilipofaulu kwenda sekondari, nikahamishwa, nikarudishwa tena Pwani. Niliporudishwa Pwani, nikasoma shule ya sekondari Zogowale kuanzia form 1 kidato cha kwanza mpaka form 4 kidato cha 4. Nilifanikiwa kumaliza form 4. Nilikuwa najishughulisha tu na vikazi vyangu vidogo vidogo nyumbani za hapa na pale. Kuna siku nilikuwa nimelala usiku. Hiyo siku sikumbuki ilikuwa juma ngapi, maana ni muda sana, miaka 10 iliyopita nyuma. Miaka 10, 12 iliyopita nyuma. Siku hiyo nimelala usiku. Usiku sikumbuki pia ni wa saa ngapi, lakini nilijishangaa, mbona kama naota au kweli au vipi, kwa sababu naona kama vile nina ufahamu afu sielewi. Yaani nafumbua macho napata ufahamu, najiona nipo sehemu ambayo naifahamu, lakini yani nipo ile sehemu kimazingira fulani hivi, yani mazingira ya kichawi. Nikajaribu kuongea. Najaribu kuongea, naona natoa sauti lakini sisikii kujibiwa na mtu, yani ndugu yangu au sehemu pale nilipokuwepo naona kabisa kuna watu na najua hapa natoa sauti nitasikika kwa sababu nilikuwa ni jirani na nyumbani ninapoishi. Lakini kila nikitoa sauti nasikia sauti yangu mimi inatoka lakini sijibiwi na wala, yani naona kabisa kwa uwiano wa sauti yangu mimi naisikia naongea mimi lakini nje haifiki. Nikajishangaa. Mimi nipo wapi? Kadri ninavyojaribu kujiuliza nipo wapi, akaja yule muhusika ambaye nipo pale kwake namfahamu, ni jirani yetu. Nilikuwa sifahamu kuwa na mambo ya kichawi. Nikajaribu kuongea naye. Hapa mbona nipo kwako afu kila nikitoa sauti naomba kama itoki. Akanambia wewe sasa hivi ushakuwa kijana wangu. Paona unapopaona pa utaishia kupaona tu, au hata ukienda hawezi kuongelesha, hawezi kufanya nini. Na pale kwenye wanakutafuta kwa sababu ulikuwa kushaanza kupambazuka asubuhi. Nikasema sasa mimi nimekuwa mtu wa aina gani? Mimi kijana wako katika mazingira. Nikasema hebu kwanza jaribu kutumia nguvu, nijaribu kumsukuma. Sio alikuwa akanifanyia dawa gani? Yaani sikuelewa, yani sijikujua anifanyia kitu gani. Yani nikajikuta tu nguvu, kila nikijaribu kusema nie na dhamira kumfanyia jambo baya, najikuta sina nguvu na wala nashindwa, siwezi kufanya lile jambo. Sasa pale nikasema mimi nishakuwa msukule tayari, nishaingizwa katika jamii nyingine. Nikasema sasa nitajisaidia vipi au ndugu zangu wana plani gani? Kipindi najiuliza, yani ninavyojiuliza, kumbe yule alikuwa anani, yani dawa alizonifanyia akawa kama ananisikia na anajua akili yangu mimi nawaza kitu gani na natafakari nini. Akanambia wewe, wale ndugu zako washakuja na hebu ngoja hebu tusogee twende kwenu, twende chumbani. Ghafla tu nikajikuta nipo chumbani nilipokuwa nimelala. Nasikia ndugu zangu wanaita jina langu. Amekuja dadangu kaita, kwa sababu sio kawaida mimi kuchelewa kuamka. Huwaga naamkaga naenda kufanya kazi zangu asubuhi sana. Saa 1 kaita, atakuwa labda kachoka. Wamekaa, mimi bado nimekaa mule ndani sasa, ambia wewe subiri utaona. Nataka nikuaminisha afu sasa hivi utajua kwa wewe mimi ndo kijana wangu. Nimekaa ndani mule saa 2. Kaja babangu kaita, kaniita mara ya kwanza, mara ya pili. Kila nikijaribu kuitika, mimi naitika lakini sauti na yani jibu afanye nini?
Najaribu kuongea, jamani, mimi mwenzenu nipo kwenye kifungo huku, kuna mtu hapa amenishikilia, lakini wapi? Anaambia wewe hata utachokisema usikiki, mimi ndo najua unachokisema wewe. Basi baba naye akajua labda akachoka, kwa sababu anajuaga mimi pilika pilika zangu labda nyingi, labda siku nimeamua kupumzika nyumbani. Saa 4 huyu mtu vipi? Wakabidi wakafungua sasa mlango kwa nguvu. Fungua, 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 fungua. Tuvunje basi. Sababu nilikuwa napolala mimi nilikuwa nimeweka msumari. Wakasukuma kwa nguvu ule msumari ukachomoka. Kuchomoka naingia ndani. Mimi najua nimekaa kitandani ila wao hawanioni, wanasema hayupo. Yaani naona kabisa nagusa ndugu zangu vipi? Mimi hapa ndugu yenu, wale wanasikia kabisa ndugu zangu wanasema hayupo humu ndani, afu mlango umefungwa, imekuwaje? Baba anaanza kuita dada zangu, mama pale anakuja. Inakuwaje mtoto? Angalia chini ya uvungu. Mimi najitahidi kusema jamani, mimi hapa mwanenu naenda nawagusa, lakini wapi wapi, hawajui chochote. Yule jirani ananiambia wewe, mimi nimekwambia wewe ndo kijana wangu sasa hivi, hao achana nao, wewe utaishi maisha yangu mimi ninaotaka mimi. Da! Nikasema bwana kweli hapa nimepatikana na hapa nimeingia katika sayari nyingine ambayo nilikuwa naisikia watu wanasema kuna misukule, kuna nini, kuna matukio yanawakuta watu, lakini mimi ni baada ya kujua vile nikasema da, kweli na mimi nimeanza nipo katika dunia nyingine. Akaniambia sasa ndugu zako hapa wanafanya mpango wa kutafuta. Na mimi nashuhudia, wanasema basi twende kwa shehe, basi twendeni makanisani. Wengine wanasema twende kwa mganga. Wakapanga plani watokee pale waje Kigoma kumtafuta mtaalamu kuja kunirudisha au kujua mimi nimeenda sehemu gani. Kwa sababu ghafla ni kitendo ambacho yani hata wao hawakufikiria wala hawakudhania. Basi yule bwana akaniambia sasa ushaamini? Sasa na kwa kuthibitishia tunatokea mlango hapa ulipovunja, tunapita mlango mkubwa ambao unapita kila siku ndio unaondoka sasa hivi unakuwa rasmi kwangu mimi. Nikawa sina jinsi, hata ni kila ninachokifanya nashindwa, kila ninachokifanya yani nishakuwa chini ya himaya yake tayari. Kweli nikapita mlango ambao nilikuwa napita kila siku mkubwa ambao unatoka asubuhi na kuingia usiku. Akanizungusha nyuma, tukaenda mpaka kwake. Baada ya kufika kwake akaniambia sasa wewe ushaamini kwa wewe ni kijana wangu, na wewe hapa utakuwa unaongea na mimi tu, yani mimi na wewe ndio tutakuwa tunaonana, na wewe ndio utakuwa kijana wangu wa kazi katika kazi zangu zote nitakuwa na nini, kwa sababu nimekupenda na una vitu fulani ambavyo vitakuwa vinanisaidia mimi katika maisha yangu. Akasema haina jinsi kwa sababu ushakuwa katika himaya yake. Sawa. Akanambia, akanipa chumba, akanambia wewe utakuwa unaishi humu. Kuna wenzako wengine wanaishi vyumba hivi mnaoviona vitatu hivi, lakini sitaki wakuone. Sawa, na hata wakikuona wewe, yani wewe ndio utakuwa unawaona na utakuwa unawaongoza. Na nitawekea utaratibu ambao wao wakikuona yani watakuwa na kuheshimu wewe, yani wewe utakuwa chini ya himaya ya wewe hapa. Mimi upo chini ya himaya yangu, nyinyi wote mpo chini ya himaya yangu, lakini wewe ndio utakuwa kama vile nyapala katika ajira yangu mimi. Nikasema kweli sasa nipo yani nazidi kadri ninavyozidi yani kadri ninavyozidi kunielekeza najiona kumbe kweli ndo naishi katika maisha haya jamani. Sawa, haina shida. Nikaingia chumbani. Chumbani mmo nilivyoingia nimekuta yani mazingira fulani ambayo sikuyatarajia wala sikuyategemea. Yalikuwa mazingira fulani, yani chumba ambacho chenye mazingira fulani yani ya kichawi chawi. Yani mazingira fulani ambayo akaniambia usiogope, humo ndo kwako. Yani hivyo vyokopo humo vyote ni kama vyombo ambavyo ulikuwa unatumia nyumbani. Yani wewe, yani hapo sasa hivi ndo upo kwa, yani upo katika imani nyingine. Upo kwangu. Nikaa naishi mule, nikaingia mule ndani nikasema mimi nitaweza kuishi kweli, vyakula nitakuwa nakula vyakula gani? Nikasema sawa, haina shida. Nikawa naishi mule, katika kuishi mule ndani nikaambiwa humu mtakuwa na mavazi yenu maalum. Sawa. Wenzangu walikuwa wanavaa Kaniki nyeupe, mimi nikavishwa kaniki nyekundu. Nikaambiwa wewe kwa sababu captain utakuwa unavaa kaniki nyekundu, wewe ndo nyapala huko. Hawa wenzako hawa watakuwa wanavaa kaniki nyeupe. Na katika wale wenzangu niliowaona mule ndani nawafahamu pia. Yaani nawafahamu na kipindi wao wamepotea na sisi tukawa tunajiuliza mpaka akasema mbona mambo haya ajabu. Wangeni niliwakuta tu mule, tulikuwa tupo watu karibia, mimi hapa nilikuwa kama wa 15, kama wa 15 hivi. Nimekuta wenzangu 14. Wa 4 nilikuwa nawafahamu. Ila baadhi ya watu wengine wale 10 nilikuwa siwafahamu. Ila wote nikaelekezwa. Nikaambiwa huyu nimemtoa, mmoja ametoka Morogoro, mmoja ametoka pale pale Kibaha, sehemu moja inatoka Matias. Mwingine ametokea Mtwara. Na wengine wale walikuwa wametokea mikoani huku wapi Iringa, kuna wengine wametokea Shinyanga, wengine wametokea kuna wawili wametokea Mwanza. Basi sasa kila nikijaribu kuongea nao wale ninaofahamia nao, naambia nyinyi huku mnaishi maisha gani? Kila ninavyoongea hawanijibu, hawanini. Kumbe alikuwa ashatengeneza utofauti, yani utofauti wa mawasiliano yetu mimi na wale pale, kuongea jinsi ya maisha tulikuwa tunaishi nje. Si tuzungumze tu maisha mule ndani. Kwa mimi nikisema sasa hapa tunaenda kulima sehemu fulani, tunatoka, wale wananisikia kusema hapa tunaenda kulima. Lakini nikiwaambia jambo la kuhusu maisha ya nje, wao wenyewe wanakuwa yani hawasikii, wanaona kama vile yani mimi naongea kama vile naongea mwenyewe. Nikaona sawa, haina shida. Siku ya kwanza ambayo nimeanza kazi rasmi. Siku ya kwanza tulienda sehemu fulani hivi. Pale pale Kibaha nyumbani pale. Yule jirani yetu alikuwa na shamba la mpunga kubwa sana, kama ekari 3, eka 3 zile sikosei. Eka 3. Nakumbuka ndo ilikuwa kipindi cha kupalili, kunini kulimia, ni kutifua, wenyewe wanaita si kule pwani tunaita kutifua. Yaani tunachimba ardhi, tunaichambua, tunaleta juu, afu kwa sababu mvua inakuwa imepiga mvua, kwa hiyo tunaitoa ardhi ya chini na kuja juu, alafu tunaigonga gonga, wanakuja wanapanda mpunga. Wenzangu wale walipewa unga mnaojua, unga huu unga mnaojua huu. Wenzangu ndo walipewa, walikula. Lakini mimi nilipewa chakula ambacho amekula yeye, anakula yeye. Akaniambia wewe hapa, yani wewe kuna kitu unacho na kihitaji. Sasa kitu unachokihitaji kwako wewe kinahitaji ukarimu na kinahitaji upendo, kwa sababu yani wewe hapo unaweza kunifikisha mimi mbali. Nikaona da, mbona mambo ya ajabu sana. Lakini nikasema sasa ndio nishakuwa huku. Muda huo ndugu zangu wanapambana kule kunitafuta, washapanga manini, wengine wasema hamna, labda anza akatoka wewe usiku, si unajua. Sawa, ndugu zangu wajiuliza, sawa katoka usiku. Sasa mbona mlango tumekuta umefungwa, tumevunja, eh? Angekuwa katoka, huu msumari afungagi, angefunga kwa nje. Sasa ametoka mazingira gani na mlango upo wazi na nini? Ndugu zangu wakasema hapana, haiwezekani. Babangu akasema haiwezekani. Dada zangu wote, familia yangu, ndugu zangu wakaanza kupata taarifa. Wanaambizana, bwana huyu mtu tunampata pata vipi? Ndugu zangu wengine wanasema, yamekuwa hayo. Mbona ya ajabu? Wakaanza kulaumiana kwenye familia, atakuwa mtu fulani mchawi, sio atakuwa mtu. Wana wakaanza kuwaikisiana wenyewe kwa wenyewe katika familia. Lakini kumbe alofanya jambo lile ni alikuwa mtu tofauti kabisa ambaye hatukumdhania wala hatukumfikiria katika maisha yetu. Basi nikaa chakula kimoja na yule bwana. Katika kula naye chakula akaniambia majambo pale. Naambia unajua wewe una kitu kimoja ambacho Sisi tuna shida nacho. Sisi ndo tuna shida nacho. Lakini binadamu ambao wanaishi kawaida kawaida hawezi kuwa na shida nacho. Na wewe utasababisha nitakuwa mtu mmoja mkubwa sana. Na ukinitii, ukiniheshimu na kunizingatia kama ulivyokuwa unazingatia familia yako, kwangu utaishi vizuri maradufu zaidi hata ulivyokuwa unaishi nyumbani. Na kweli hiyo siku ya kwanza tu nilikula chakula kimoja kizuri sana, yani kizuri sana. Yani mimi nilikuwa, yani wale wenzangu ndo walikuwa misukule, yani misukule moja kwa moja. Ila mimi hapa nilikuwa nimewekwa katika mazingira ambayo nilikuwa najua niingizwe katika msukule, lakini sikuingizwa moja kwa moja katika msukule. Nilikuwa nimeachwa na hali yangu fulani ya kujitambua kibinadamu, lakini baadhi ya mambo ya kibinadamu nilikuwa nashindwa kuyafanya. Lakini kula, haja nilikuwa nafanya za kibinadamu tofauti na wale wenzangu misukule. Basi nikala naye chakula pale, akaniambia ukinitii utaishi vizuri, utaishi maradufu zaidi ya pale. Nikasema sawa, haina shida. Mimi nikala chakula, nikachukua wale vijana wenzangu, nikamwambia tayari tuondokeni kwenye kazi. Tukaenda kwenye kazi. Ilikuwa mida ya saa 2 asubuhi. Kijua kinatoka, kijua kikali, lakini wale watu walikuwa wanafanya kazi. Mpaka mimi nikanashangaa, bwana, hawa na nguvu za aina gani? Na ukiwaona lezi lezi, yani wamelegea legea, yani si unajua misukule jinsi inavyo, yani unavyo, yani si ni hadithi vipi, yani mazingira ya ajabu sana. Wakafanya kazi, wakafanya kazi, wakafanya kazi. Ilipofika saa mara kuanzia saa 2, walifanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Nikamwambia njoni mpumzike. Wala akasema hataki kupumzika, yani washazoea, yani pale ndo wenyewe wanajiona ndo yani ndo tayari pale wanajiona hapo tayari kwenye kazi. Sasa mimi sina bado nina kiali cha ubinadamu, najisikia huruma. Nikasema basi ngoja niwape maji. Nilikuwa na maji nikawapa wote 14 wale maji. Wakanywa. Japokuwa misukule nao wananipenda na wao wanaanza kunipenda, yani wanaona huyu mbona yani na wao pia kuna hali fulani kama vile wakatengenezewa kunipenda mimi, yani wa kushirikiana mimi, kwa sababu yule sasa kuna kitu anakitaka kwangu mimi, kwa akatengeneza uhalisia kwa wale pale wale wenzangu, baadhi ya vitu tunavyofanya vya upendo nao wakawa wananiona, sasa wanaanza kama kuweka ukaribu, lakini sio mazingira ya kibinadamu kuongea kuhusu nyumbani tulipotoka nini ilikuwa nashindikana. Yaani sio kama gereza, kama unavyozungumzia gereza kuishi kama watu wanavyoishi gerezani, kwa mimi bwana niliua nilifanya hivi, hapana. Sisi mwetu tupo katika gereza misukule, ila mimi nilikuwa na hali ya kujitambua. Wale wakaanza kuonesha kama tabasamu tabasamu, yani nikaona wanao wanataka kunipenda. Basi nikaambia sasa hivi sogeeni kwa huku, nikiwaambia sasa hivi sogeeni kwa huku, wanasogea kwenye maana kwenye shamba kulikuwa sehemu kuna miembe miembe. Jua lilipokuwa kali sana muda saa 6 6, nikaambia sogea waanze kulimia kwenye miembe. Kweli wakanatifua kwenye miembe, maana sheria pale ikifika saa 8 nirudi nao nyumbani. Wakafanya kazi mpaka saa 7 juu, wakamaliza kwenye miembe pale wakaingia mpaka juani. Sasa muda ambao unaopangiwa masharti na wale wenyewe wanajua kabisa kuwa wanafanya kazi muda fulani mpaka saa fulani. Mimi nika sina jinsi, nikavumilia, mimi nimetulia kivulini. Wao wakafanya kazi mpaka saa 8, nikabeba tukarudi zetu nyumbani. Kurudi nyumbani nikakutana na yule jirani yetu ambaye ndo yeye ametuchukua katika mazingira yale. Akaniambia, kijana wangu leo nimekuona umefanya kazi vizuri sana, hata wenzako wamekufurahia. Kumbe mimi vile tulipokule shamba kuna vitu ameshavitengeneza kwa yeye anatuona tunachokifanya. Yeye yupo nyumbani anafanya kazi, watu wanamuona hapo nyumbani anafanya kazi zake. Alitoka nyumbani anaonekana kuja shamba. Mimi kuna muda nilimuona kama alikuja shamba. Sawa. Nilimuona kama alikuja shamba afu akarudi. Lakini wale kule watu wale binadamu wakaona bado yupo shamba, kumbe muda huo yeye yupo nyumbani anafanya kazi zake nyingine. Maana siku tulikuwa tumetoka wote, kwa sababu kwenye swala ambayo tulikuwa tunaishi pale kuna wengine kazi yao ilikuwa ni kufagia, yani pale nyumbani ni kwa kusafi muda wote. Maana yule jirani tulikuwa tunamuonaga msafi kufagia fagia, na sometimes unaona yeye anafagia kumbe sio yeye. Mpaka wanasema huyu hachoki kufagia. Na alikuwa anaishi mwenyewe.
Lakini palikuwa pasafi nini. Basi akanipa sifa, akasema sasa kwa sababu wewe upo na wewe hawa wanakupenda na mimi kuna kitu nakihitaji kwako na hicho kitu ni muhimu, na iwe isiwe lazima nikipate, kwa sababu ushakuwa tayari katika chini ya yangu mimi. Kwa sababu hata ukipinga mimi, yani mimi nishakipata, naweza nikakubadilisha nikaweka kama wale pale, lakini kwa sababu kilichokuwa nacho ni kina umuhimu na nakipenda, na kwa sababu unacho wewe, kwa lazima nikutengenezee mazingira fulani ambayo wewe mwenyewe yani uishi katika mazingira ambayo ulikuwa unatamani kuishije, lakini sio yale ya kibinadamu, utaishi katika himaya yangu mimi. Kweli akabadilisha formation ya chakula. Wale wenzangu nao wakataka, nikahitaji basi wapikiwe na ugali, wao wanakula kama binadamu, wasile unga tupu. Akasema hilo tu inawezekana. Akaambia inawezekana. Wewe umeangalia mavyakula yaliokuwa ndani, kuna mahindi, michele ipo, yani mpunga, yani ana vyumba vitatu. Yani alikuwa na vyumba sita. Katika vile vyumba sita, vitatu alikuwa amekaa wenzangu, kimoja nimekaa mimi, vinne, na kimoja alikuwa amekaa yeye cha tano. Kile cha sita ndo kimejaa, yani nilikuwa ni store vyakula. Vyakula vimejaa mule ndani ambavyo alikuwa anafanya kazi wale wenzangu. Alikuwa na mashamba. Yaani mashamba, yani kwenye mashamba ya mpunga, ana mashamba ya mpunga, mahindi, sijui miogo, sijui nini. Yani ikifika tu kipindi cha yani tulikuwa tunaishi maisha fulani ambayo binadamu wa kawaida hata ukimwadi, yani hata hivi naelezea ni roho ngumu sana, ni magumu, magumu sana tulopitia. Kweli akanisikiza ombi langu, akaniambia atakula ugali. Ila hapa atakuwa wanakula ugali kwa masharti. Mboga za masharti. Kwa wiki watakuwa wanakula dagaa mara mbili, maharage mara mbili, nyama mara moja. Du, ndani ya siku saba. Ndani ya siku saba atakuwa anakula, yani maharage mara mbili, dagaa mara mbili, mboga za majani mara mbili na nyama siku moja. Nikaona bwana, na hiyo mboga za na hiyo dagaa na nyama, yani dagaa zinapikwa kama zikipikwa leo, tukila mchana, wale wa kila mchana na usiku tena wanakula mchana ugali. Habadilishi chakula wao ni ugali tu. Sawa, ile hali ikaenda kipindi tunaenda na yale maisha nyumbani kwetu sasa. Nao hajitahidi kupambana kule. Siku anaambia njoo uone nyumbani kwenu wanavyojitahidi kupambana. Hawezi kupata. Hawezi kupata. Wewe ushakuwa chini ya himaya yangu mimi. Lakini kimoyomoyo kibinadamu nasema ndugu zangu hawezi kunipata. Yaani mimi jinsi ninavyoongea, yeye kule anasema yani mnaongea kimoyomoyo lakini yeye anakuwa ameshaniseti katika automatic yake kwa ananisikia. Nikaona sawa, haina shida. Kama hatonipata, kama ndo maisha yangu ambayo nishapangiwa kuishi hivi, sawa. Kweli ndugu zangu wanahangaika, wamepanga plani pale za kuuza ka eneo ketu nikatafutwe. Wengine ndugu zangu wengine wakasema hapana, msiuze eneo, watu tafute, twende kwa mashehe. Wakaenda kwa shehe wakasoma sana dua. Shehe ambaye naye alikuwa ni mtu wa jirani yetu, yule shehe kasoma sana dua, soma sana dua. Akasema kama Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga hataonekana, ila Mwenyezi Mungu kama hajapanga jambo amelitenda mwanadamu ataonekana. Namsikia shehe anasema vile, na mwenyewe anaambia umeona yule shehe bado hawezi. Mimi nikanasema kimoyomoyo, mimi na imani kwa imani yangu mimi inawezekana. Akaambia haiwezekani. Yaani mimi jinsi ninavyoongea kimoyomoyo, lakini yeye alikuwa anaelewa kuwa huyu mtu anaongea jambo gani, jinsi alivyoniseti kama nilivyoambia. Nikaona sawa, haina shida. Ndugu zangu wakakaa, baba zangu baba analia, mama analia, dada zangu analia. Wamejaribu kuniuliza kwa ndugu zangu kote, labda nitakuwa nipo Kigoma au nipo Magomeni au nipo wapi, nipo wapi. Hakuna. Wakasema huyu atakuwa marafiki zake lakini marafiki zangu kila akiulizwa huyu mtu, si jana ambao tumeachana naye usiku alikuwa anasema mimi naenda nyumbani na hana plani yoyote ya kusafiri wala nini, na tulikuwa tuna mipango tu ya kufanya hapa hapa nyumbani. Alikuwa anabuni anataka kufanya biashara yake, lakini Alikuwa anajitafuta tafuta apate msingi wa kufanya biashara yake. Sasa hiyo wazo la kusema kuondoka, yani kwanza si wenyewe tunapagawa, yani mchizi wetu, yani da. Machizi nawasikia nao marafiki zangu wale nawasikia wanavyosema, yani ambia mbona so yani marafiki zako wenyewe umeona wale wote wanakuulizia. Akaniwekea ka video na naona ndugu zangu nao wanavyoniongelea mimi, wananiongelea mengi sana. Yani mbona kimazingira mazingira mdogo wetu, yani ndugu yetu mwenyewe ndio yule wa kiume nini? Nikasema sasa uone ndugu zangu una watesa, si bora hata ungewaambia ukweli. Niwaambie ukweli hivyo. Wewe hujui ukweli na ujua mimi. Da, nikaona sawa haina shida. Tukawa tunaishi pale, maisha ya pale, tukawa asubuhi tukiamka, mimi nawapeleka wale kwenye makazi yao. Yani ikawa ndo yani ratiba maalum, asubuhi nawapeleka kwenye kazi zao, mchana narudisha nyumbani, wanapika chakula pale, tunakula, mimi nakula na bwana mkubwa pale. Chakula safi kabisa, mimi nakula naye chakula safi ambacho kimepikwa kimeandaliwa. Ila wale wanapika tu wenyewe vyakula vya nini? Dagaa, nyanya. Yaani nao wanakula vyakula vya kawaida, lakini sio kama vile vya standard, sijui unanielewa hapo. Vile vya standard hapana, nakula vyakula tu vya kawaida vya kupika vya kawaida. Lakini mimi hapa na ule jirani ambaye ametuchukua tuko tunakula vyakula ambavyo vinaeleweka, yani kama wali, yani wali nyama, yani nakula safi, soda. Lakini mtu hata yani pale kwake kwanza watu walikuwa so wengi wengi kuja pale kwake. Na hata ukija upate bahati ya kuingia ingia ndani. Ndugu zake tupo walikuwa toka nimeishi pale, ndugu zake wamemtembelea, maana nimekaa pale zaidi ya miaka yani kama miaka 10. Sikosei miaka 10. Nimekaa pale miaka 10. Ndugu zake wamekuja katika miaka 10 ile, hata mara 10 hazifiki. Hata mara 10 hazifiki. Anza akakata mwaka na miezi 6. Akaja ndugu mmoja tu na halalagi pale. Na wala hali. Na hawezi kukaa zaidi ya masaa 3 4, hawezi kukaa pale. Basi bwana, katika mazingira pale tulikuwa tunaishi pale ndo kama hivyo, ndugu zake kuja kutembelea inakuwa ni mtihani. Sasa katika mazingira tulikuwa tunaishi pale, kuna siku akanipa taarifa kuwa anataka kutuhamisha, anipeleke mimi na wale wenzangu katika himaya yake nyingine pia. Na katika hiyo himaya nyingine ndo ambaye alikuwa ananihitaji sana sana zaidi mimi, kutokana na kile kitu nilichokuwa nacho. Yaani mimi nilikuwa na kitu ambacho yeye alikuwa na shida nacho sana, afu mimi mwenyewe sikitambui na wala sijui na wala sielewi nakitumia vipi. Yaani kwanza nilikuwa naishi tu ambaye nilikuwa najiona mimi binadamu wa kawaida tu, lakini kumbe katika mazingira nilikuwa naishi yule jirani yangu na kitu alikuwa anakitaka katika mazingira yake ya kimazingira. Ndio akanipa taarifa, bwana mimi nataka nikupeleke katika himaya yangu nyingine, na katika hiyo himaya yangu nyingine, yani wewe ndo nilikuwa nakuhitaji sana sana, na hamna atakayenikwamisha kama nikiwa na wewe na kazi zangu ukizitumia wewe. Nikamwambia kwa nataka kutuhamisha hapa. Kipindi cha nyuma nilikuwa naishi naona ndugu zangu na nini na nini. Akaambia hata huko ukitaka kuwaona utawaona. Nitakuwekea TV. Mimi ninaweza kukuunganishia. Yaani wale wote wapo chini ya himaya yangu nitakuunganishia utakuwa unawaona. Lakini nikamwambia hapana, kwenye TV bado mantiki tofauti na nilivyokuwa nikiwaona, japokuwa hawashirikiani na mimi, lakini nilikuwa nafanya kitu ambacho yani kidogo nilikuwa nafsi yangu inalizika. Akaniambia usijali, wewe usijali, utakuwa unakaa katika himaya yangu, nakupa mapumziko labda ya siku 3 wiki, unakuja kule, kwa sababu kusafiri kwenyewe hatupandi basi, hatupandi nini. Kwa mara ya kwanza kwa ufahamu wangu nikapakizwa chombo cha yani cha ajabu. Sawa, nikapakizwa katika chombo cha ajabu. Tupo chumbani, nikaona vitu kama ungo, yani chombo kama ungo, lakini ule ungo ulikuwa sio wa kawaida. Sawa, ulikuwa una vitu fulani ambavyo vimejazwa jazwa katika ule ungo, yani vichungu vichungu, mama kamba kamba ya kijani, mekundu mekundu, meusi meusi, meupe. Si unajua yani yale mambo ya vichawi chawi, yani anaambia hiyo ndo gari yenu mtakayotumia, zipo mbili.
Moja nitaendesha mimi, moja utaendesha wewe. Nikamwambia mimi sijui. Akamwambia tulia, wewe utaendesha hiyo gari. Yaani wewe hapo wewe una kitu ambacho ukitambui, ila wewe ipo siku nitakwambia kwa nini, kwa sababu gani nimekutaka wewe na kwa sababu gani naishi tofauti na wewe na kwa sababu gani nimekwambia una kitu, nitakuonyesha siku.